Kuna nini? Kuna nini mume wangu? Kuna nini? Eh? Kuna nini? Umepatwa nini? Niambie, umepatwa nini jamani? Umepatwa nini? Makongo! Makongo!
Ndio Malkia. Malkia. Mfalme. Mfalme. Nini?
Nenda kamuite Kamuite mtabiri!
Malkia. Mfalme.
Kamuite mtabiri!
Mfalme. Haya.
Ni nini? Nini? Jamani, ni nini kilichokukuta shii? Jamani. Jamani.
Malkia. Anakuja mtabiri.
Nayetakilwe Mfufumo yane Mfufumo. Nayetakilwe Mfufumo yane Mfufumo. Nayetakilwe Mfufumo yane Mfufumo. E Mfufumo, e Mfufumo. Mfufumo, e Mfufumo. Mfufumo, e Mfufumo. Mfalme, umetengeneza vita na mizimu ya Mfufumo. Mfalme, nilikwambia haya yatatokea. Malkia, mlinzi, tumuingize ndani. Kesho asubuhi nitarudi.
Mume wangu, kuna shida gani kwa mfalme?
Mke wangu, kuna tatizo kubwa sana kwa mfalme. Mfalme amechokoza vita na mizimu ya Mfufumo.
Amechokoza?
Ndiyo mke wangu, na sijui itakuwaje, ila nilimwambia hakutaka kunisikiliza. Kesho Nitarudi nikamwone mke wangu, tuingie ndani. Juu ya hili swala, mfalme hali yake ni mbaya. Mfalme amefanya makosa makubwa sana na ameikosea mizimu ya ardhi ya Mfufumo. Kama mnavyoona, hali ya mfalme si salama na itaendelea hivi hivi mpaka umauti wake. Kumbukeni, hapo awali nilijaribu kuzungumza na mfalme ila hakutaka kunisikiliza. Ndo haya yamemkuta.
Ni kweli Mzee Maweda,
Mfalme.
haya yote nimejisababishia mwenyewe. Kifo cha Bilali nimekisababisha mimi.
Mwanangu Malele,
Naam baba.
nadhani mwanangu leo nimepata nafasi nzuri ya kukuita wewe.
Sawa sawa baba.
Sijawahi kukuita kukalisha kitako kama leo. Kuna jambo nataka nikwambie mwanangu.
Jambo gani baba hiyo?
Malele,
Naam baba.
huu utawala nilionao mimi ulikuwa sio ufalme wangu halali, ni ufalme wa kakangu marehemu. Na marehemu alizaa mtoto mmoja, ni huyu huyu mdogo wako unayeishi naye hapa, Bilali. Mwanangu, sihitaji ya kwamba utawala ni upeleke kwa mtu mwingine. Nahitaji kizazi hadi kizazi changu kiendelee kutawala katika ardhi ya Mfufumo. Unanielewa? Ninachotaka mwanangu, tutumie njia mbadala.
Ndio baba.
Bilali ndo anayetakiwa sasa hivi kubeba ufalme.
Ndio baba.
Bilali tayari kashakuwa, anatakiwa awe na mke. Akioa Bilali lazima azae, na nikimkabidhi ufalme tayari Bilali utaendelea kulisiwa ufalme ule katika upande wa uzao kakangu. Hilo mimi nalikataa mwanangu. Tutumie njia mbadala. Bilali tumuue ili uendeleze kukaa katika kiti cha kifalume mwanangu.
Kuua baba?
Ndiyo
Unadhani itakuwa ni jambo rahisi baba kumuua mtu kweli? Ni mdogo wetu tuko hapa, tuko naye, ni mdogo wangu niko naye naishi naye, ni jambo rahisi hilo?
mwanangu, usije ukachezea kitu utawala. Utawala ni jambo la heshima katika pande zote. Ninachokuomba mwanangu, mimi nitakufundisha namna ya kuweza kumfanya vile Bilali. Bilali lazima aondoke duniani.
Unasema baba ni kweli, utawala ni mzuri, lakini napata mashaka jinsi ya kumuua Bilali.
Mashaka gani?
Napata wasiwasi kwa sababu ndio Davila yana kijiji, yani watu wanamjua. Sasa nafikiri iko viza kenehe.
Sasa hata kama wakiwa wanamjua kijijini sawa, bandebile ndawamanile kihangwane, eh? Walio wengi hawajui kwamba yule sio mtoto wangu, wanajua ni mtoto wanajua tu ni mtoto wangu mimi. Naona ina maana ukikaa katika kiti cha kifarume utajua tu ufalme bado uko katika uzawa wangu.
Nipe mbinu baba, nimekubali.
Mwanangu, nakuhakikishia unipe siku hizi mbili, maana zimebaki siku chache kukabidhi ufalme.
Mbili.
Ishikwejibiri nakubiza nakwinagira jibu.
Sawa sawa gete.
Na kuonya hiyo iwe ni siri yako, na tukifanikiwa kuna zawadi kubwa niliyokuandalia mwanangu.
Yani ni hivyo. Ah! Nimeumaliza mchezo, nimeumaliza mchezo. Mfalme ni mwanangu Malele, ataendelea kutawala ardhi hii ya Mfufumo.
Na si Bilali tu, na babake na Bilali ambaye kakangu nilimuua mimi, marehemu kakangu. Niombeeni, niombeeni, niombeeni kwenye miungu ya ardhi ya Mfufumo.
Mfalme, sisi hatuna uwezo wa kukuombea, na mtabiri ametuambia, amekuja kukuambia masharti uliyakeuka.
Hakuna namna, hakuna namna, hakuna namna.